Bwana, inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Ameweza bwana kwenye kipindi chake cha Mshamsham ameweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na kinachoendelea kati ya Paula pamoja na Marioo, lakini pia Rayvanny pamoja na Faima na Rayvanny kipindi huko na Paula. Juma Lokole anasema kwamba Rayvanny amepigwa chini na Paula. Yaani Rayvanny ndo aliachwa na Paula kwa sababu Rayvanny alikuwa anamtumia Paula kwa manufaa yake mwenyewe. Naona bwana kwamba Rayvanny alikuwa anamtumia Paula kama kiki ya yeye kuendelea kubaki mjini, kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii na nini. Lakini pia Rayvanny alikuwa anamtumia Paula kwenye mziki wake. Rayvanny alikuwa anamtumia Paula kupata pesa na nini, lakini Paula alikuwa hafaidiki chochote na Rayvanny. So Paula ndo hivyo akaamua kumwacha Rayvanny na sasa hivi yuko na Toto Badi Marioo. Sasa Juma Lokole hapa ameweza kufunguka hayo yote kupitia kipindi cha Mashamsham. Nadhani sio mwongeaji sana, tumsikilize hapa. Tumsikilize hapa. Lakini pia Juma Lokole anakuambia Rayvanny ni mtu mzima. Marioo ni mtoto mdogo.
Sema kwamba anatutumia kwa manufaa yake yeye.
Manufaa yeye alikuwa hapati.
Yeye mwanaume anatutumia sisi kwa manufaa yake.
Yeye alikuwa hapati.
Alikuwa anapata lakini ndo kashachoka kaona bwana nimpate mtu mtoto mwenzangu.
Sio kwa manufaa, sio kwa mtoto mwenzake. Rayvanny mtu mzima.
Sio mtu mzima.
Anavunja nazi kwa ugoko.
Sio mtu mzima. Kamtafuta kijana Badi, mtoto Badi. We, hebu niimbe nyimbo ya mtoto Badi.
Mtoto Badi, mtoto Rayvanny chui. Nani? Ya mtoto Badi. Ya mtoto Badi ipi sasa?
Zilivyokuwa tamtam.
Bia tamu.
Ala ala.
Bia tamu.
Angalia unavyokuja. Mama.
Lakini sasa huku sasa.
Ala ala dia.
Wewe Rayvanny unamjua, unamsikia wewe.
Golo golo. Golo golo.
Gologolo wapi? Kuna gologolo wala gulugulu hapa. Wewe sio raha, lakini na huku nako kutamu yani, huku nako kutamu.
Ida raha bwana. Watoto wadogo wanarushana onyeshana mito. Wale kule wamekaa kifaza sana. Sema kwamba anatutumia kwa manufaa yake yeye.
Manufaa yeye alikuwa hapati.
Yeye mwanaume anatutumia sisi kwa manufaa yake.
Yeye alikuwa hapati.
Alikuwa anapata lakini ndo kashachoka kaona bwana nimpate mtu mtoto mwenzangu.
Sio kwa manufaa, sio kwa mtoto mwenzake. Rayvanny mtu mzima.
Sio mtu mzima.
Anavunja nazi kwa ugoko.
Sio mtu mzima. Kamtafuta kijana Badi, mtoto Badi. We, hebu niimbe nyimbo ya mtoto Badi.
Mtoto Badi, mtoto Rayvanny chui. Nani? Ya mtoto Badi. Ya mtoto Badi ipi sasa?
Zilivyokuwa tamtam.
Bia tamu.
Ala ala.
Bia tamu.
Angalia unavyokuja. Mama.
Lakini sasa huku sasa.
Ala ala dia.
Wewe Rayvanny unamjua, unamsikia wewe.
Golo golo. Golo golo.
Gologolo wapi? Kuna gologolo wala gulugulu hapa. Wewe sio raha, lakini na huku nako kutamu yani, huku nako kutamu.
Ida raha bwana. Watoto wadogo wanarushana onyeshana mito. Wale kule wamekaa kifaza sana. Sema kwamba
So baada ya kuwa amesema hivyo, komenti za watu hapa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Kama huyu hapa anasema kwamba dunia ina mambo sana hii jamani, ila Juma Lokole atakujaga achomwe moto mdomo huo. Yakaja akasema Juma ni muongo ongo sana jamani, ni muongo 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 sana jamani. Yakaja akasema kwamba ndio maana mama mkwe alipanda jukwaa na nguo maziwa nje nje. Lo. Kwamba bwana mama mkwe wa Marioo ambaye ni Kajala Masanja alipanda jukwaani akiwa amevaa nguo ambayo maziwa yalikuwa nje nje, nguo ambayo Mwijaku alisema kwamba haikuwa na maadili kabisa kupaswa kupanda jukwaani mbele ya viongozi. Mwingine pia akaja akasema kwamba wewe mwache tu. Anasema kwamba uchawa na Ramadhani hii yote jamani. Pia akaja akasema Juma Lokole ipo siku utachomwa mdomo moto huo. Pia akaja akasema kwamba cha ajabu nini sasa, Paula anajulikana kuwa ni mdangaji kama mama yake. Kwa mimi sishangai kusikia yuko kwa Marioo. Kwa sababu kwamba kila kitu cha nduguze hao kwake ni furaha tu. Pia akaja akasema kwamba huyu leo atalala njaa, kwa sasa hana jipya mtaani, anajifanya amepola lakini ndani ya roho anaugua sana. Da, anasema kwamba alitushow Paula anaolewa na Nigeria. Anasema kwamba kakufa sijui kaenda wapi, hovyo kabisa.
Huyu mwingine pia akaja akasemaje huyu? Anasema kwamba utakufa kwa kiroho wewe, kwa sababu kwamba Juma Lokole unapenda heka heka sana jamaa yangu. Mwingine pia akaja akasema du, hii ni kali ya mwaka, Juma Lokole ni kiboko. Ni kiboko tena. Lakini ndio hivyo, Juma Lokole anasema penzi limetaradadi, penzi la Marioo pamoja na huyu mrembo Paula ni limetaradadi. Pia akaja akasema kwamba we mwache ajichanganye, ataliwa na kila msanii, atuliza akili, muda huu sio wa kushindana, maana hizi drama alizianzia kwa Jux, akaona Jux kapotea, sasa hivi yuko busy na Karen, kwamba yuko busy na Karen Bujulu, kaamua kurudi kwa Marioo, atuliza akili, maana kitakachoumia ni sehemu za siri. Yeah. Watu wanamwambia Paula bwana atuliza akili kwa sababu kitakachoumia ni sehemu za siri. Mwingine pia akaja akasema kwamba huko kunyali imekuwaje? Okay. Kwa sababu kwamba kwa kweli hadi namuonea huruma Paula kwa sababu anahangaika, anahangaika, anahangaika sana. Pia akaja akasema yani she is so pretty, lakini akili ya kufikiria ndo hanaga kabisa mtoto wa watu. Kwamba bwana Paula ni mkali mzuri na nini, lakini ndo hivyo, anasema kwamba akili ya kufikiria hanaga, kufikiria mema au kufikiria mabaya. Lakini anasema akili ya kufikiria kwa ujumla Paula hanaga. Haya bwana, mimi sitaki kuongea sana. Kama Juma Lokole alivyosema kwamba bwana Paula sasa hivi yuko na Marioo kijana mwenzake. RayVanny kakaa kidingidingire sana. Kakaa kidingidingi sana hadi ainogi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.